Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri ya jioni ya leo. Na kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na ulimwengu ambao tunaishi sasa. Ni ulimwengu ambao watu wengi wanaishi katika hali ya kutisha na hali ya kuogofya. Kama kwa mfano, saa hii dunia nzima, ulimwengu, sehemu kubwa katika ulimwengu au katika dunia, watu wanaishi wakiwa na hofu ya mafuriko. Kwa sababu sehemu kubwa ya ulimwengu kunanyesha mvua mkubwa sana. Na watu wanaishi katika hali ya uoga kwa sababu ya mafuriko. Na kweli tunashuhudia ya kwamba mamia za watu katika ulimwengu tunaoishi sasa, watu wengi wanakufa kwa ajili ya mafuriko. Mvua inanyesha, yanawaangamiza. Watu manyumba zao zimechotwa, wengine hata hawana makao, wengine sahii hawana pa kulala, wengine hawana kitu cha kukula kwa sababu ya mafuriko yanayoangamiza mamia za watu. Na jambo hili ni hatari, linafanya watu wengi mioyo zao zistuke. Watu wanaoishi karibu na mto, wengine wamehamishwa, wengine wametolewa kwa majumba zao, wengine hata saa hizi majumba zao hasipo kwa sababu ya mafuriko, majumba zao zimeharibiwa, watoto hawaendi shule kwa sababu ya mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa unaonyesha sehemu kubwa ya dunia. Na tunashuhudia watu wengi wanakufa, maafa zinafanyika, watu wanasombwa na maji, wengine wanapatikana wamekufa, maji imewatupa kando kwa sababu ya maafa ya mafuriko. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Kuna mafuriko makubwa sana duniani kuliko mafuriko tunayoona sasa ya maji. Mafuriko ya udanganyifu. Mafuriko ya maji yanaua mamia za watu, lakini mafuriko ya udanganyifu yanaua mamilioni za watu. Watu wanakufa kwa kufurikwa na udanganyifu. Kuna mafuriko makubwa duniani ambayo ni hatari sana kuliko mafuriko ya maji tunayoona sasa. Mafuriko ya injili ya uongo, udanganyifu. Watu wanadanganywa, wanakufa wakiwa katika udanganyifu. Afadhali yule mwenye amekufa, amechotwa na maji na yuko ndani ya Kristo, siku za mwisho atatolewa baharini. Ufunuo 20:13. Maandiko yanasema kwamba na bahari zitatoa wafu. Heri yule aliyekufa katika Kristo kwa sababu ya mafuriko haya. Lakini mafuriko hii ya udanganyifu ambayo imeshika dunia nzima, pembe nne za dunia, ni hatari sana kuliko mafuriko tunao sasa. Watu wengi wanakufa kwa udanganyifu. Yesu akasema ya kwamba manabii wa uongo watatokea, kitabu cha Mathayo 24:11, nao watadanganya wengi sana. Leo hii udanganyifu mkubwa sana duniani umeshika dunia nzima kuliko mvua unaoonyesha sasa duniani. Udanganyifu mkubwa, watu wengi wamedanganywa, mamilioni za watu wanakufa kwa sababu ya udanganyifu waliodanganywa nao. Yesu akasema, Marko 13 mstari wake ni wa 22, na manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea kote duniani, nao watadanganya wengi, na wengi sahihi wamedanganyika kwa sababu ya injili ya udanganyifu. Leo hii kuna injili ambaye ni mafuriko makubwa sana yanayoangamiza, injili ya uongo. Watu wanauziwa vitambaa ya miujiza, watu wanauziwa nyota ya miujiza, watu wanauziwa maji ya miujiza. Haya ni mafuriko makubwa yameangamiza wengi. Leo hii mtu anatembea na chupa ya miujiza kwenye mfuko kwa sababu mchungaji alimpa. Leo hii watu wanatafuta nyota ya mafanikio. Leo hii watu wanatafuta nyota ya ndoa, wanatafuta nyota ya kazi, nyota ya kupandishwa cheo. Hawatafuti haki na utakatifu. Mathayo 6 mstari wake wa 33, tutafute haki na ufalme wa Mungu.
Haya mengine ni masidishio. Watu wamechukua injili feki na kuchukua masidishio, vitu vya ulimwengu vinavyoonekana, na kuweka kuwa injili ya uongo. Yesu akauliza kwenye Mathayo 16 mstari wake ni wa 26. Yesu anauliza, itafaidi nini mtu kupata ulimwengu mzima kisha akapotesha nafsi yake? Itafaidi nini mtu? Injili tunao sasa ni injili feki ya watu kuuziwa vitambaa ya miujiza, watu wanauziwa maji, watu wanauziwa mafuta ya upako, mtu anatembea na usi kwenye mkono, amefunga usi kwenye kiuno, ameuziwa na mchungaji. Mtu anafunga usi kwenye pikipiki, anafunga usi kwenye gari, anafunga usi kwenye biashara yake. Injili feki ni mafuriko makubwa sana kuliko mafuriko tunayoona sasa duniani. Yanaangamiza maelfu za watu, mamilioni za watu. Mafuriko ya maji yanaua mamia tu, lakini ya udanganyifu ni hatari sana. Injili ya uongo. Ndiposa Paulo akauliza kwenye kitabu cha Galatia 1 mstari wake ni wa 6, na staajabu sana kwa sababu mmemwacha upesi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Lakini si ingine, bali kuna watu wanaotapisha injili ya Kristo na kugeuza. Sasa tumegeuziwa injili, tunahubiriwa injili ya nyota, injili ya toba hamna, injili ya haki, kuishi katika utakatifu hamna. Sasa ni injili ya nyota, pokea nyota, injili ya mafanikio, injili ya kuuziwa vitambaa za miujiza, ndio watu wanatafuta sasa. Mamia na maelfu za watu, mamilioni za watu wanatafuta injili ya mafanikio. Injili ile ya manabii leo hii hamna. Tuko kwenye mafuriko makubwa sana. Ndugu, usidanganyike. Hizi ni siku za mwisho.